بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل القرآن لكل شيء تبيانا ورزق به من شاء من عباده علما وإيمانا، والصلاة والسلام على رسوله محمد المنزل عليه وعلى آله وصحبه ومن انتمى في الهدى إليه. Mahacha mujitu fanyizo Qur'ani kwayo hubaina kila chintu na mruzukire mtu aina msulo mujitu kakawatanawe ilmu na imani nasaga na salamu iga mtumewe Muhammad ishkigiza na iga ishkiza Qur'ani maana na iga nruzaze na masahaba na ayi mtu nisbatuka uongofu kake maana waislamu wote. Na leo tutakusoma sura ya Wal-Adiyat na itakuwa sura shipata muntu kichisomera sura hiyo ka sabti chiwabe na kichisomera ayi muntu naambia na kusoma. Umar Kholan rako Abubakar Max chana sula some. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Basi sura hii ni katika sura za mufassal, na sura hii Wal-Adiyati Dabhan ni sura muhimu zaidi kwa sababu inakodelewa sura hii inakodelewa farasi ama ngamiga. Mashekhe wakharifene sura hii maana inakodelewani, wako wengine wahadi inakodelewa farasi, wengine hadi inakodelewa ngamiga hulawo Arafa hendo Muzdalifa. Basi mujitu na kugapa maana mujitu chiwaina sura kichamba chintu muhimu zaidi, chintu muhimu ntro huwa na kugapa, na mujitu khadra kugapiga ai chintu si wanadamu hashiriloi kugapa ila kaina mujitu na sifu za mujitu hashqadiri kuwapa chintu chingine, lakini mujitu hugapiga makhluquze, lakini hizo makhluqu zake za zina sharafu isa kama farasi ni chintu muhimu. Kasa hiyo mujitu hadia wal adiyati dabha, maana al adiyati farasi zufakato hufakato zaidi hizo hendo kupigilwa azita. Maana hadia dabhan hufakata na khutu mugasabti dabhan ni sabti hulau kanrani maana suka kanani rana magungoe huwa ula kakamimba ina kulau sabti farasi wene bana iwa mda farasi hufakatoto mwa sabti na ikharifena kwa mashaka wengine deni ngamira na kila mwana zo hojaze basi la kichiwe kwa ni katika mahala mbigizi hurudo kodi hadi falmuriyati qadhan falmuriyati hasha maana afara'aytum an-nar allati turun maana al-ira maana ni kasha hasha ni maana qadhan hasha baramburi mudaizo farasi ufakato hasha baramburi kaksani huwa zintu zinakhtuwana maana farasi wa Arabu adayao hufeshwa zigatu zaru za chuma zigatu hupiga majiwe huwa kula mulo qadhan maana ni mulo yo hata isa majiwe mawili yadlashtuwanowa hula nazo baramburi lamna ilo vile qadhan na faida mape ina changale. Basi wako wengine hadie kwa onafakato hapa na kodulangamiga wengine hadie kwa ni farasi na zongamia hizo fakati wantu kaka wakati hija Au hadio ningamiga wadi sura ishkile Maka na karka Maka inrabai ko zita mtume tajibiga zita isa mujirta kuyapiga farasi ni hijatu. Ama kauli ya pili au hadio farasi, mufasirina wingi ndio hadio kwa ni farasi na ndio sahiha, kwa sababu hiyo farasi ndiye maana maarufu kwa hufakata al-adiyat. Waarabu wanaiwa tangu zamani wachiwo kwa farasi unaosifu bakwa al-adiyat hufakata, maana hufakata na kwa ukia maadui kahaqi ba mu bila haqi kabla islamu wako, lakini baada ya islamu farasi huwa inakuwa ukia maadui kahaqi tu. Falmuriyati qadhan hadi dini falmughirati subha. Falmughirati subha di hinga weraro maana mdao hendo bigazita fijir hinga mahla hinga fijiri. Falmughirati subhan faatharna bihi naqa, hu shay vumbi. Atharna maana min al-ithara ni chintu chikonti kondra iu ithara maana kondroga hondrani naq'an ivumbi kasa ho nahfakata wo chamur nahfakata hondra ivumbi cha mafakato ni zaidi. Fawasatna bihi ivumbi iyo paka hingia kati na kati jam'an hingia kaka jamaa ya maadui. Ivumbi iyo jisa hondro paka mudao kwa maadui wa maadui wanafinikwa na ivumbi iyo ni jamaa maana jam'an. Chimaza mujiru na kuwa pesa zote na sula kichambigani mbeye kandra chiwe kwa farasi ni zintu za kheri zo. Katika Sahih al-Bukhari Mtume sallallahu alaihi wasallam hadia alkhailu ma'qudun fi nawasiha alkhair ila yawm alqiyama, maana farasi katika ziwingu zake ishikamene na khairi mpaka mtu ya kiyama. Kasa hiyo mujitu apilo farasi kasababu ni chintu chisura na inakuwa pilwana mujitu za kichambigani ucha mtu nakuwa lazima kwa wewe na kuambia watu chintu so na kwa hadi mujitu hadi innal insana li rabbihi lakanud, maadamu kamoje hu inkira, maana maadamu hu inkira neema za mujitu o maadamu hu kufura neema za mujitu, wa innahu ala dhalika o maadamu oyo ala dhalika ya ukufri oyo wa kufuru neema la shahidun ni shahidi na ndiye bal shahidi tena yule shahidun qadra fasira kwa maadamu ni shahidi ambo qadra fasira kwa mujitu ni shahidi kwa maadamu ni lamna ilo lakini maana mbigize bahusiha na mbigize bakamara khadruwa kudanganywa hapo kwa mujitu hushuhudia na maadamu hushuhudia kakwayo kufura neema o maadamu hata aina kuinkira kwayo kufura neema lakini kodhize humfutuka mara hutambuliwa kwa kufura neema amostenroze kasababu maadamu mara huinkira chintu lakini hutambuliwa mara yolimi huboya mukalbini maadamu zikokol zae huhado mara maadamu chipata dibu mape hodani kasani mi misistahiki kasani mipeke ambo jab mape zingine zae hukodho ambo stenroze iyo neema huwa bakhili hawape watu maskini ambo humaansa mujitu watana mshukura mujitu neema ya kupewa neema hiyo kenda kumaansigiza pesa za mujitu kupewa henda kutumika katika haramu ambo henda kumaansa mujitu na kupewa afya jabu ningi tasarufu za maadamu honya kwae ni shahidi maana humshuhudiga zo na akhira maadamu takshuhuda ka mujitu dhambi za yafanyizo takuwa na kuhada maana kula shahidi maana yawma tashhadu alaihim alsinatuhum ndimi zao zitakuwa shahidi akhira maana mujitu hadi yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun kaka Surat an-Nur. Sio nijisio maadamu hali uko timaza hadi mujitu wa innahu lihubbil khairi na khokh penda pesa ila shadidun shadidi o maadamu hupenda pesa ntro jisa mujitu hadi kaka aya nyingine hiyo kilima ya khairi humaanisha pesa iko mara humaanisha pesa katika Qur'ani Aya ingine de kutiba alaykum idha hadara ahadakum almautu in taraka khairan alwasiya, maana nandikilila kwa muntu chiwaimile kufa chiwaila se pesa, in taraka khairan chiwaila se pesa, alwasiya nafanya wasia. E maana khairi maana chiwaila se mali mingi, khairi ni mali, na maadamu kwa hupenda pesa ni amri dhahiri. Mujitu hadiye watuhibbuna almala hubban jamma katika surat al-Fajr. Maana hiyo Qur'ani hufasira kwa Qur'ani, changala Qur'ani nzima hufasirana, sio watuhibbuna almala hubban jamma dio hadi khadir kumwana muntu hupata salama penda pesa ntro, lakini wako wantu hawapendi pesa zaidi, lakini haba lakini mtu hupenda tu pesa hiyo ni kila mtu hupendo, lakini hupenda zaidi ni watu wingi, lakini hupenda pesa hiyo ni kila mtu takko mtu ila hupenda pesa, lakini hupenda zaidi sio kila mtu, lakini wingi watu. Isa baadhi ya watu hupenda pesa zao kuwatosha tu, zao kutomola ijara yao, maana hiyo ni kila mtu hiyo kutoma ijara kupata kujake hiyo kila mtu lazima kupenda hiyo, lakini wako wengine za husula israfu upendo husula zae surufa miaka 10 ambo miaka 20 na kuyo ambo zae surufa hayati nzima na kukulata zingine. Basi au watu barabara na au maana wanakumero pesa yao kuwatosha tu na kiza kuomba watu sadaka. Baadhi ya watu sura nyingi, wengine sura wasi. Muhimu kila maadamu hupenda pesa, lakini level how much wanapenda hukhalifana watu. Basi mujitu dhukurile maadamu hali ya kila mtu lazima takhpito katiki. Baada hapo maana baada mujitu kwa watu penda pesa isa na kudhukura chintu chingine kila mtu hapati salama nayo. Hadi afala ya'lamu idha bu'thira ma fil quburi, madamu huyu nakupenda pesa yeha isi so ichiwaye zintu zimo kabrini stomela, zintu zimo kabrini stomela wa husila ma fi suduri. Isa muntu nakufuru neema iyo nakufuru iqabu ya mujitu haisi zintu zimo kabrini mtazu takhtomolowa. Maana jisa idha zulzilat hadini wa akhrajat al-ardu athqalaha, zintu zimo kabrini ni nyingi, ziko zintu zingi zizito ziko khabri ziko wanadamu yamo hapo ndani na zuma na maadini zote shitomolowa. Wa husila ma fi suduri, na zintu zimo hewesini sichikumanganyowa sichitomolowa maadamu yaye kharshizo khairi na shari. Wantu kharsha jabu nyingi kalbini kao kharsho, lakini akhira zote sitakutomolowa, kabri sitafufulowa nti maana itafufulowa nzima na kalbini kako nao itafufulowa itakutomolowa kila chintu murani kijabu za nia mbovu za wanazo ja plani mbovu za wanazo na plani suraba zote zitakutomolowa. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir, moja yao bihim maana ka wantu au yawma idhin la khabirun takuwa ambiga mujitu e mujitu na kuona amali yao ndiye takuwa jezelezo na mujitu dhukurile khiyama dhukurilo kakwaita kuambia amali yao na mujitu naye kila wakati baina iwa amali yinu su akhira peke, lakini hapa inakhusudilwa jaza maana iyo amali yawe nafanyo jazaye takujezerezoa maana amali mujitu ndiye na iwo iyo amali ya mujitu na khiwigo kwawe nakfanya jazaye takuwa nakupata akhira. Inna rabbahum bihim yawmaidhin la khabirun, mujitu takhubura maana iyo yafanyizo. Kwa aya nyingine uthibitisho kwa mujitu kila chintu na iwa wama anfaqtum min nafaqatin au nadhartum min nadhrin fa inna Allaha ya'lamu, katika suratul Baqara hadi nafaka ya utomo amu nadhiri yawe hingio mujitu na iwa maana hapa inakusudiwa ilmu ya jaza, sio kwa mujitu na iwa peke, maana ilmu ya jaza kwa itakujezeleza. Na hii ni dalili kwa nadhiri ni ibada sura hutulubiwa katika sharia maana, lakini iyo nadhiri iyo huwa ibada sio nadhiri asije na iwo si nadhiri zitu kufanya kama sharti wada moja mishpata chifru fulani takufunga siku tatu nadhiri lamna iyo sio nadhiri ya sio nadhiri penzela nadhiri ni jisai moja minige nadhiri kufunga siku tatu Stre chintu kate kwa da chimpaya chimpaya ni makruhu chiza chwana kutoa chintu kate chisio. Isa hii ndio akhiri ya sura hii, na itakingia sura nyingine ambayo itakungala kama iko suali mape.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al-Qari'a ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي نار حامية.
Okay, bismillahir rahmanir rahim. Al-Qari'atu ya sura hii Al-Qari'a. Al-Qari'a ni nini maana? Al-Qari'a ni mtu kugonga, maana knocking. Sipiga mlango, qaraa. Qaraa albab bishe mlango. Al-Qari'a ni chintu hubigo, maana qaraa yaqra'u ni kubiga. Al-Qari'a ni chintu hubigo. Mal-Qari'a ni nini hubigo? Isa hapa inakusudiwa munti wa khiyama. Al-Qari'a ni inna kama inna ya munti wa khiyama. Munti wa qiyama kasani hugonga qalbi za wantu, hubiga qalbi za wantu, huwatisha kastishoze kasa iyo mujitu fanyize shani nkuu amriye fanyize kwayo hutisha kwa mujitu hadi alqari'atu malqari'a. Iyo koda malqari'a na khoni kufanya kutisha zaidi, maana ni suali lakini sio suali kwa wanu sio majibu. Alqari'atu iyo hugongo, malqari'atu nini hugongo, wama adraka malqari'a nako nini khiwishizo chintu hugongo ichi chintu gani khiwishizo. Kisa swali hizi mbili ze inafanywa hiyo amri nkuu, sio kwa aina kuza swali chimaiza mujidno kujiba swali hiyo tarfa muti wa qiyama vile qari'a hadi yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, wantu watakuwa munti, wantu watakuwa kalfarashi ni kama ladai, ni kama ladai za almabthuth, maana spreading out, maana kila mahala ziko sfaketu, maana ziwererseto zinafakato fakato kila mahala. Please. Okay. Hadhihi kalfarashi almabthuth ni kama ladai sfirgishiza hapo kila mahala ziko spreading out, maana spread out kila mahala. Alfarash maana ni ladai chihaba chijana chao ndicho mdachulo kama yankukuni hupandana pandana maana kasa hiyo mjitu dhukurile katika sura nyingine hadi yakhrujuna min alajdathi kaannahum jaradu muntashir katika suratul Qamar. Chimaiza hadi manso awantu tukula kabrini werersani wanafakata kila mahala o mwenye jila na mpisiba o figo tawagaba o figo mahala ingine wote tukudirika mana mahala moi itakuwa inafirigi firgitoa adanio fafatoa wote maana spread out kila mahala every direction. Hadi watakunu aljibalu kal'ihni, majabali yatakuwa kama sufi almanfush yatila yatila tianzila tianzila zigawagi maana hiyo majabali itakuwa jisio. Chimaliza baada mujitu kichiwisha lamna itakuwa inahtiyo mti oyo hadire fa amma man thaqulat mawazinu, muntu mizani itakuwa nzito. Thaqulat maana iwe nzito, mawazinu mizani yake. Mizani gani? Maana mizani yake hasanati jabu sura za fanyizo zitakuwa nzito ila jabu mbovu. Maana hiyo mizani inayo mahala mbiga handikwa chintu zintu zisura handikwa kaapa zintu ziovu handikwa jiha ingine. Isa hizo zintu sura sio nzito Fahuwa fi aishatin radhiya, ote kwa katika hayati huwa radhi katika janna ya neema. Wa amma man khaffat mawazinu, ama muntu mizani yake teko khafifu, maana izo za busura zaifanyizo ni haba ziwovu ndo ningi amuntu nayo baja busura yaifanyizo kama muntu maana so islamu fa ummuhu hawiya, basi mahalaita kuwekego numbaye ni mulo hawiya uvilowa. Isa ummuhu inafasirura mahalaita khusudigo maana mahalaita kuna kuwekego maana destination yake hawiya ni maana ni mulo. Ama maana nyingine ufasirura fa ummuhu ni chiwingo chake cha uso takulatiliwa muloni peso uso wake mbele maana samujitu hadiyo inna adhabaha kana gharama, adhabu yake itakuwa lazima watu awa. Na lakini mizani hapa kahsani ifanyiza jamii, mizani hiyo ni moi ambayo ni mingi upimilwa watu, mizani ni moi tuyo, lakini hapa ifanyiza jamii kwa sababu zintu zinapimiliwa ni zintu lamna ningi kaksa hiyo hadula mawazini maza ikopi dalili kakwa mizani ni moi su ningi. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pokeo Bukhari na Muslim, hadithi kalimatani khafifatani ala lisani habibatani ila arrahmani thaqilatani fil mizani, kilma mbili khafifu ya alimi hupendua kamujitu na nzito katika mizani. Basi hadithi hiyo katika hadithi ya Al-Qa'qa' ibn Hakim an Abi Zar'ata ibn Amr ibn al-Jarir an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Na faida mape zingie tarfa sura hii yanachangala hadini fa ummuhu hawiya hadi wama adraka ma hiya, ni khiwishizo maana yomulo ni khiwishizo maana nao ni suali yafanya jabu hiyo ni nkuu. Narun hamia ni mulo hupisho, narun hamiyatun maana ni mulo zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadia innaha fuddilat ala nari dunya bi 69 juz'a, iyo mulo akhira hushinda mulo wa dunia ka zigawagi 69. Sio ni jisio na baadhi. Basi hiyo ndio akhira ya sura. Tutengia sura nyingine nako